Lebo zetu zina wasanii wengi sana, lebo ambazo nje tuseme WCB nini, lakini wasanii mapungufu ambayo naweza kuyaona kwa wasanii wenzangu ambao wapo nje ya lebo, ujue sidanganyi wala sijisifii, lakini ni tukisema sasa hivi tupange wasanii kwenye lebo, mimi hamna msanii ambao ukiachana wakubwa nje ya lebo ananipita kwa nipiti kinamba nipiti kwa chochote. Yani namba zangu kubwa kuliko msanii yote. Yani mimi nina miezi 8 lakini namba zangu kubwa, tukianza kuambia tupange kuanzia kwenye collaboration, namba zako na namba za mtu binafsi binafsi. Mimi natoa namba nyingi. Na sisemi tu kusema ni Wasafi, lakini ujue mabosi zetu nao pia ni wasanii. Simba ukimwangalia msanii sometimes inamlazimu yeye ajifocus yeye mwenyewe, yani kwamba natakiwa kuna sehemu nifike pia.
Mhm.
Kwa hiyo ina maana anapokuacha wewe hutaki kukaa, lazima sasa ujiongeze, nini nifanye. Ni maana unakuta sometimes inatakiwa kama msanii uwe active. Uwe active ni vipi sasa? Ujiongeze wewe na watu wako.
Yeah.
Mhm.
Ya kwamba natakiwa nifanye nini niwe active. Natakiwa nimtafute nani nifanye kitu fulani. Iwe sometimes sisi tunaweza ukawa una release nyimbo lakini mzee yuko busy, Simba labda yupo kama mimi naachia nani na Zuchu, Simba yuko da, yuko nje. Kwa muda unaweza kawaza sasa hapa mzee hayupo hewani na simpati na inahitajika nipate budget. Ni shoot labda teaser ya kushoot wimbo, ya kutizi wimbo. Ina maana unamtafuta mtu, unafanyaje hapa haraka haraka? Umeona kwamba kinahitajika kitu hiki na hiki na hiki na hiki, shilingi ngapi? Labda 300,000, 300,000, 200,000, 100,000, ni kitu ambacho mimi ninacho. Acha niingie mwenyewe mzigoni, unaingia. Unamtafuta Zuchu, tunafanyaje hapo? Kwa hiyo ni kitu ambacho sometimes inatakiwa sisi wenyewe tujiongeze kama wasanii sometimes. Kwa ya kutafuta hizo namba, sio kutafuta tu namba.
Kuhit hizo numbers.
Ujue ukishatoka kutoka ni issue nyingine, atakiwa sasa umaintain nafasi yako, usishuke upande. Kadri unavyozidi kuona kwamba sasa mashabiki wananitukana, natakiwa nifanye nini nisitukanwe?
Yeah.
Sababu Simba sasa hivi hatakuwa na muda kukwambia dogo natakiwa uvae vipi au picha upige vipi kiaki. Kiangalie mwenyewe ana wapaling na wazee wenzie kwa Wakongo wenzie. Nilikuwa namwambia juzi nani sijui akina Meja, nikamwambia unajua wasanii wa Bongo sisi tuna akili finyu, kwa sababu Simba alipofikia kuna vitu hafanyi kushindana na wasanii wa Tanzania kwa sababu kameshavuka. Yani mfano mimi nilikuwa na kanali, kwa na video kwa Masava kwanza wana edit toka mwanzo akina Fole. Budget yake ni kama shilingi sijui milioni 700 na zaidi, sijui watajua wenyewe kama bilioni au shilingi ngapi. Lakini sasa unaweza kuona hii bilioni 700 na zaidi Diamond hawezi kumwekezea Meja eti milioni 700 yangu sasa nikashindane na Meja. No, ina maana kuna watu wana target ambao sio sisi. Lakini sasa wasanii wa Bongo tunaamini kwamba Simba anataka kushindana na sisi, kiake hatumfikiki vyovyote. Unajua, yani kiake hamna msanii wa Bongo ambaye atamfikia Simba kivyovyote. Kwa tafsiri ya wewe kushindana lazima uangalie nani natakiwa nishindane naye. Usijitie katika group ambalo upo. Kuna wasanii wengi sana wanataka kushindana na Simba lakini kwenye group hawapo. Kwa hata mimi siwezi nikasema siwezi, hata mimi sasa hivi siwezi kusema sasa Mbosso kazi anayo, kazi ipi?
Yaani sio level ya kushindana.
Na kivipi hiyo kazi awe nayo? Umemfikia kwa nini? Kwa hiyo lazima ukae mwenyewe ujiongeze.
Yaani utaki wewe mwenyewe kujichallenge,
Lakini
Yeah.
kujipasua kichwa, which is good.
ilivyokaa kabisa, unakuwa kabisa unaona kabisa kuna wazee tukiambia hapa wakongwe tuwekewane viwanja, mnipiti kwa kujaza, mnipiti kiti, mnipiti kishangwe, mnipiti kivyo vyote. Sasa hivi hamnipiti hata kwa like za picha, unajua. Kwa hiyo unaona kabisa kuna watu naweza nikachuana nao. Sasa ubaya sisi wasanii tunaangalia tu.
Kwenda kuivaa ligi kubwa.
Yaani yoyote unataka kumwambia ngoja sasa hivi nishindane labda na Ali yupi? Na ni kwa nini ushindane naye? Unajua. Kwa lakini kuna mtu anataka kushindana na watu sasa huyu dogo kuna ushindani. Sasa mimi ndio nikazungumza, simtaji mtu, lakini katika generation yetu lazima tukae tu invest sana katika nguvu zetu. Na namkubali sana na nilio Dayo. Dayo anajituma sana katika kazi zake. Yani kwa namna fulani anaongeza creativity, hata ukiangalia kabisa moto anauwasha. Unajua sometimes hata wakubwa zetu kwenye lebo wanatuona kama hawa madogo wenyewe wanarushia bange. Unajua yani kama sio kwamba eti wanajituma kihivyo, japokuwa walikuwa wanaamini kwamba sasa madogo wao ndo wana njaa kwa sababu kiaki wao washajipata. Wakina Simba wana mama yao, wakubwa wote kwenye lebo wana fedha zao ambazo sasa hivi ukiangalia kama sasa hivi Simba kashavuka kwenye kutegemea mziki. Lakini milo hii hatusemee mabaya. Juzi nilikuwa naambia mtu, sijui nilikuwa naambia Pape tunaenda South, nikamwambia ni Simba sasa hivi akizima tumefezeka kuna watu kwa sababu bado still maisha yetu hajakaa
Kwenye mstari.
katika mstari. Lakini leo Simba hata kama sasa Simbi ana mawe yake, ana biashara zake kama hivi, ana media na nini. Kwa hiyo sisi mabrother zetu ambao tupo kwenye lebo wanaaminia sisi wasanii wao wadogo tunatakiwa ndo tuone sasa zile janja kwamba ukipata nafasi ya kuperform itumie kama hii ndo watu wanatakiwa wanione sasa kwamba D Voice ndo mimi.
Mm.
Lakini kuna namna fulani sisi tunavaa sasa kama tushaiti. Unajua nyimbo zinatudanganya sana kupata stream ngapi. Unakuta kuna muda lazima uingie tu chaka. Kadri unavyozidi kukosea unazidi kujifunza. Mimi nimefanya sana hapa katikati show, nimefanya katikati hapa show. Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Show kuna fedha ambazo mimi nimeanza kuzifanya. Mzee akaniambia unapata bahati kwa sababu muziki unavyokwenda unazidi kukua.
Unajua kunavozidi kukua gharama pia na thamani ya fedha kwenye mziki inazidi kuongezeka.
Yeah.
Kwa tafsiri ni juhudi zako sasa, fedha zipo tu kwenye mziki, fedha zipo automatically. Kwa sababu kama kina Simba sasa hivi, Mbosso sasa hivi analipwa hadi milioni 200 show moja, Mbosso. Simba analipwa hadi milioni 500 sasa hivi show moja. Kina Zuchu hadi milioni 100, kina Baba hadi milioni 70 hadi milioni ngapi. Kwa sasa zile fedha zote zipo. Mbosso alikuwa ananiambia juzi, sasa unachukua unampa mtu package ya shilingi milioni 30 kwenye show. Tafsiri yake sasa, je, unaweza ukamletea watu milioni 30 yake ikaja, yani ikarudi na akapata faida. Ina maana ikupe milioni 30 atakiwa milioni 30 yake irudi na faida pia
Na faida.
Na faida juu.
apate.
Kwa sababu ni biashara.
Sababu ni business.
Yeah.
Kwa hiyo tafsiri yake sasa unapomwambia mtu nataka shilingi milioni 30 kwenye show D Voice, una uhakika wa kumletea watu wakarudisha milioni 30 yake na akaongezeka hata ikawa milioni 35.
Yeah. Yeah, ina make sense.
Unajua?
Yeah.
The Switch.